Yupo na mpenzi wake Beatrice. Mchizi anatamani sana kuanzisha familia, lakini Beatrice hayupo tayari kabisa kuolewa kwa sasa. Hiki kitu kinamchanganya sana Dayo, lakini Beatrice ashamaliza, hataki mahusiano tena na Dayo. Tuna miezi 6 tu, unaongelea ndoa, unataka tupige picha za Christmas tumevaa sare za pajama. Kweli naweza kukusubiri na kuhitaji sana Beatrice, lakini msimamo wa Beatrice ni kuwa hataki mahusiano tena na Dayo. Pale pale akapigiwa simu rafiki yake Teni. Beatrice akawa amesepa isi. Hiki kitu kinamuumiza kishenzi Dayo. Umri unazidi kwenda na kila mwanamke ambaye anatamani kuanzisha naye maisha anamkataa mchizi. Filamu inaitwa Love Treat, mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Dayo na rafiki yake wa karibu sana anaitwa Teni. Akiachwa na mpenzi wake tu lazima ampigie simu amwambie aisee. Sasa leo kuna presentation tena anaenda kuiwasilisha. Kwa hiyo Dayo akampigia simu ya kuachwa na Beatrice, lakini pia akamtumia na message nyingine ya kumtakia kila la heri. Teni ikabidi ampigie simu mshikaji wake. Akasema hata hivyo sikukapenda kabisa kalivyo. Wewe ni handsome, una kila kitu. Usijali utampata mtu mwingine sahihi kwa ajili yako, sawa eh? Kisha wakaahidiana baadaye jioni wakutane na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Teni anafanya kazi ya ujenzi wa majengo. Kwa hiyo akafanya presentation yake nzuri vibaya mno. Ilikuwa ni presentation kwa ajili ya maendeleo ya majengo hapa Lagos. Kila mtu aliipenda sana ise. Baada ya presentation kuisha, akakutana na James. Huyu mchizi atakuwa anafanya naye kazi kwa karibu sana, lakini pia mchizi amevutiwa mno na Teni, namna ambavyo alikuwa anawasilisha nondo zake. Jioni Teni na Dayo wakakutana kupata kinywaji pamoja hapa. Dayo akampongeza kinoma mshikaji wake na nini. Mara akafika Aisha. Huyu ni mwanasheria, urafiki wao ni wa muda mrefu sana hawa. Sasa Aisha akauliza kama kuna kijana mzuri mzuri ambaye amekutana naye ofisini leo. Wewe si umeolewa? Ndiyo, nauliza kwa ajili ya rafiki yangu tu. Nani? Huyu hapa. Teni akasema kuna mwanaume amekutana naye leo, anaitwa James, ana macho mazuri, anaongea vizuri, yani kifupi kavutiwa naye sana. Aisha akasema unavyoongea tu kama umempenda hivi. Wakati wanazungumza, si wakajikuta wamezungumzia mahusiano ya Teni na Kunle. Wakasema Teni bado anampenda sana mchizi, japo mchizi hana kazi yoyote, anamfuga yeye tu. Dayo akasema wewe si ulisema yule sio wa hadhi yako? Teni akauliza kwa nini mnanifuatilia hivi? Mimi sio mtoto tena eh? Tunakuambia kabla hujampa mtu moyo wako, halafu akakuacha kwenye mgahawa. Dayo akahisi amesema yeye hapa. Hoho, mkeko umechanika. Dayo akahisi Teni amemwambia Aisha kila kitu, maana yeye ndo aliyeachwa mgahawani. Teni akasema alimwambia kwa sababu ni rafiki yake, hana mtu mwingine wa kumwambia. Kila mtu akaanza kumsema vibaya Beatrice. Marafiki ndo alivyo, ukiachana mtu wao tu lazima wakuseme vibaya aisee. Sasa Teni aliporudi nyumbani akamkuta Kunle kalala sebleni anamsubiri, ikabidi amwamshe. Kunle akauliza umechelewa kurudi, ulikuwa wapi? Nilitoka na marafiki, maana nimepata dili leo, nilikutumia meseji umeiona? Mchizi akasema hajaangalia meseji, maana muda mwingi alikuwa anacheza game jipya tu. Kunle kazi yake kubwa ni kucheza magame tu, hana kitu kingine cha kufanya, anategemea Teni afanye kazi kisha aje ampikie. Teni amechoshwa kabisa na hii tabia, akamfukuza nyumbani kwake Kunle, hataki tena mahusiano na Kunle aisee. He, mahusiano yameisha. Teni na Dayo ni marafiki ambao wameshibana sana, wanashirikiana kwenye kila kitu. Leo Dayo akapigiwa simu ya kazi kwenda Zambia, kuna ugonjwa wa mlipuko umetokea huko, kwa hiyo akampa taarifa mshikaji wake Teni na nini. Teni akampongeza kishenzi mshikaji wake. Wakati wanaangalia movie, Dayo si akapiga goti kuomba Teni awe mpenzi wake. He, Dayo akasema tunaenda kufikisha miaka 35 sasa na bado tuko single. Tumekuwa marafiki kwa miaka mingi. Nadhani tuna msingi mzuri. Nafikiri huu utakuwa uwekezaji bora sana kwetu. Teni alikuwa anamtazama haelewi kinachoendelea. Unaongea Kiingereza kwa nani? Mimi. Hebu simama kabla sijakuzaba kibao. Usiniambie unatania. Mchizi akacheka kishenzi yani. Acha Teni ampige mwana, maana kidogo ahisi ni kweli. Sasa hawa wote wamesoma shule moja ya St Alfred na hivi karibuni wanafunzi ambao wamesoma kwenye hilo shule wanatarajiwa kukutana aisee. Teni akasema anaweza asiende maana yuko busy sana sasa hivi, japo hizi taarifa alipewa na Queen. Mchizi akauliza, Queen huyu huyu ambaye ulipigana naye kwenye mahafali au kuna Queen mwingine? Hayo ni mambo ya zamani Dayo, yameshapita. Nani anatunza hayo mambo sasa hivi? Teni unatunza sana vitu, ndio unaniona hivyo eh? Mimi ni mkubwa sasa hivi, situnzi tena. Dayo anaishi na kaka yake Denola. Mchizi analewa kishenzi yani. Sababu kubwa kulewa ni mapenzi. Tangu aachane na mke wake mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu wa kulewa tu, haamini kabisa kama kuna mtu ana mapenzi ya kweli. Yani ndo kitu ambacho Denola akiamini kwenye maisha yake, lakini amshangaa Dayo anatumia muda mwingi sana na Teni. Dayo yeye anasema ni rafiki yake tu. Ni rafiki yako ndio yule unayempigia kila ukiachwa, halafu namuita best friend, si ndio eh? Mtu ambaye unamwagizia chakula asubuhi kabla wewe hujala, unatumia muda wote wa Ijumaa kutazama naye movie, halafu namuita rafiki. Sina muda wa hili jambo. Mchizi anajua kabisa Dayo anampenda Teni, lakini Dayo ndo hivyo anajikaza tu. Leo Teni amekutana na Queen, akasema nashukuru sana Mungu, kazi zinaenda. Naona Queen unapendeza tu, uzazi na ndoa vimekupenda sana. Queen akajisifia kishenzi yani. Teni naye akuwa nyuma, akamsifia kinoma Queen. Queen akamwambia Teni kuwa usijali, Mungu atakupa mwanaume anayekustahili. Hii ni mwaka 2026, mambo yamebadilika, unapaswa kuolewa kabla hujafikisha miaka 35. Vipi, umeshawaza kuwa na mtoto? Kwa nini usirudiane na ex wako tu? Muda haukusubiri Teni. Teni akasema Mungu ameshafanya tayari. Amekubariki nini Teni? Nimechumbiwa. Queen hakuamini kabisa. Umechumbiwa na sijasikia? Hongera. Nani huyo mwanaume mwenye bahati? Dayo. Dayo? Dayo gani? Dayo Ade, yule rafiki yako wa shuleni? Ndiyo. Queen akampongeza sana hapa Teni. Sijaona pete kidoleni kwako. Teni akasema ameiacha nyumbani, maana singeweza kwenda nayo kazini. Ni ya gharama sana ile, imenunuliwa Dubai, kama ambavyo yeye anajisifu tu hapa. Teni kadanganya ili amkate mdomo Queen. Queen akasema anatamani sana kuwaona Teni na Dayo siku ambayo wanaenda kukutana. Teni akamfuata Dayo nyumbani, anataka kuongea naye hapa. Ikabidi kaka yake asepe sebleni sasa, awaache waongee wawili tu. Teni akasema amekutana na Queen leo, ana maisha mazuri na ameolewa, mme wake yuko Ureno na hivi karibuni wanategemea kupata mtoto wa pili. Dayo anacheka kishenzi yani. Ikabidi nimwambie sisi ni wachumba. Kicheko cha Dayo kikaisha ghafla. Teni akasema kwa sababu ni marafiki itakuwa rahisi kuamini wapo pamoja. Teni akataka wajifanye wapenzi kwa ajili ya tukio ambalo linakuja mbele yao. Kwa hiyo unafanya yote haya ili umuonyeshe mpinzani wako wa shuleni tu, si ndio? Hakuna atakayekuwekea bunduki kichwani. Teni akasema anamtaka sana mchizi. Unataka nijifanye mme wako? Teni anataka Dayo amsaidie kwenye hili jambo. Dayo akasema tukio ni miezi 3 ijayo. Kama wanataka kweli kuwaaminisha watu, wanapaswa kuanza kutangaza sasa hivi. Lazima waweke maagano. Mchizi akasema hataki kuweka maagano. Sielewi unamaanisha nini? Utaratibu ni kuwa wanapaswa watengeneze ndoa ya uongo ili kila mtu aamini hawa watu kweli wameoana. Dayo akamwambia kakake kuwa anaenda kuoa. Mchizi haelewi haya mahusiano yameanza lini, lakini Dayo ndo hivyo anaoa. Kakake Dayo akasema wanawake ni kama nyoka wenye sumu, atakuweka karibu hadi uhisi yeye ndo mwanamke ambaye ulikuwa unamsubiri kwenye maisha yako yote. Ukijisahau kidogo tu unakamatwa pale pale, kisha na kunyonya damu yako yote na anaacha sumu kwenye mwili wako, itakutesa maisha yako yote yani. Na kushauri tu kama mdogo wangu, kuwa makini sana na wanawake, sawa eh? Ikabidi Dayo na Teni waje kwa Aisha kusaini mkataba. Kwa yoyote ambaye ataenda kinyume na mkataba, basi itamlazimu alipe gharama ya milioni 5. Masharti ya mkataba ni kuwa utavunjwa pale tu mmoja kati yao atapata mwenza wa maisha ambaye itathibitika kweli kuwa wanatarajia kuoana. Sharti jingine ni kuwa hawapasi kumwambia mtu yoyote kuhusu hiki kitu. Kufanya hivyo ni kuvunja mkataba. Sasa hatua ya kwanza imekamilika. Kwa sasa Teni ana pete kidoleni kwake, yupo tayari kabisa kuwatangazia watu hili jambo. Noma sana mtu wangu. Hatua ya pili, Dayo akapelekwa kwa wazazi wake Teni. Mama akasema alijua tu hiki kitakuja, lazima atakuja kuoana, maana alikuwa anapendana sana hawa. Mama akaenda kupika na Teni, akawaacha mzee na Dayo hapa sebleni. Mzee akasema anajua anachokifanya chote. Dayo akahisi pengine siri ipo hewani hapa. Mzee akasema ulikuwa unamfuatilia mwanangu muda mrefu, hatimaye umempata. Na wapenda sana wanaume wavumilivu kama wewe. Karibu sana kwenye familia yetu mwanangu. Basi bana, baada ya muda mama akampa gauni kwa ajili ya harusi mwanaye. Ili gauni alilivaa bibi yake, mama yake, na yeye anaenda kulivaa, lakini kuna muda Teni roho inamsuta sana, maana akadanganya sehemu kubwa kinoma yani. Mama akasema akimaliza tu kulitumia alitunze ili mwanaye pia aje kulitumia baadaye. Ukisikia lilitumia babu mpaka mjukuu, ndo hii sasa. Teni alipolivaa lile gauni lilimpendeza kinoma yani. Mara Dayo akaingia akajificha macho, akasema sio vizuri kumwona mwanamke anavaa hili gauni la harusi, hebu nivalishe huko, acha upuuzi wako Dayo. Dayo ikabidi amsaidie Teni kuvaa hapa, lakini kuna hisia fulani hivi zikawaingia wote wawili, ni kama wameanza kupendana serious hivi. Mwisho Dayo akaomba mtoko jioni ya leo, Teni akakubali, akasema akimaliza kazi zake mapema tu basi wataenda mtoko. Baadaye jioni Teni akarudishwa nyumbani na James baada ya kazi nzito. Muda huo Dayo alikuwa anawatazama tu. James alichokifanya akamfungulia mlango wa gari Teni. Hiki kitu Dayo alikuwa anakiona kwa mbali aise. Teni alipoagana na James tu Dayo akamfuata. Ulisema mnaenda kufanya kazi? Ndiyo, mbona kama ilikuwa deti? Usifikirie hivyo. Amekurudisha nyumbani saa 3, akakufungulia na mlango wa gari. Eh? Dayo ameanza kupata wivu aise. Kisha wakaenda deti ambayo walikubaliana mchana, vitu kaiso mtu wangu. Zoezi la kupiga picha likafuata hapa. Walikuwa na mapozi kama washikaji sana, hadi kameramani akawa anashangaa, kweli hawa ni wapenzi au kuna kitu kinaendelea tu hapa? Walipofika nyumbani kidogo wazichape, hisia zimewapanda ise, kila mmoja yuko juu juu kishenzian, lakini Dayo akagoma. Hii ipo kinyume kabisa na makubaliano yao. Hatua iliyofuata, Dayo akamleta kaka yake nyumbani kwa wakwe zake, akamwambia kile